Soma dondoo lifuatalo kisha ujibu maswali. Mwanangu, usitake sana kuhoji alacho kuku. Utachafukwa roho umchukie kuku bure. Wala usitake kujua nyuki ameitengenezea nini asali. Hutaila. Weka dondoo hili katika muktadha wake, alama 4. Swali la pili, tambua mbinu za kimtindo zilizotumika katika dondoo hili, alama 4. Swali la tatu, tambua sifa mbili za msemaji zinazojitokeza katika dondoo hili, alama 2. Na mwisho, onyesha namna wahusika mbalimbali wanavyocheza bembea kwa zamu. Onyesha namna wahusika mbalimbali wanavyocheza bembea kwa zamu, alama 10. Swali la kwanza, muktadha wa dondoo. Huyu ni Sara anamwambia Neema. Walikuwa nyumbani kwa Neema kule mjini. Sara alikuwa akimweleza Neema umuhimu wa kuvumilia madhila yanapozidi bila kujiuliza maswali mengi, kwa vile dunia imejaa tabu, ni maumbile eti. Swali la pili, tambua mbinu za kimtindo. Hapa tunaona tuko na jazanda. Sara anaposema usitake sana kuhoji alacho kuku au nyuki ametengenezea nini asali, anatumia jazanda. Yaani tuache kuangazia sana ama kuangazia macho sana kwa tabu tunazopitia kabla ya kufikia ufanisi, maana ni nyingi, na pasipo uvumilivu tutakosa mbivu au tutakosa kuona na kufurahia yale mafanikio. Pili, tuko na msemo utachafukwa roho, yaani utapata kichefuchefu, ule ni msemo. Swali la tatu, tambua sifa mbili za msemaji zinazojitokeza katika dondoo hili. Tunamwona Sara akiwa mshauri mwema. Hapa anamshauri Neema kuhusu maisha. Yana madhila, yana tabu nyingi kabla ya kufikia ufanisi. Lakini tukijikita sana kwa tabu, tutakosa kufurahia ule ufanisi au mema katika maisha. Vilevile tunamwona akiwa mwenye busara, anatumia kauli za busara kumshauri Neema. Vilevile tunamwona Sara akiwa mvumilivu. Sara alivumilia kero nyingi hadi wanawe wakafika mahali wamefika, na ndio maana anatoa ushauri wa kutohoji sana alacho kuku. Neema aache kuangalia mambo ambayo wamepitia, yani eti Sara amevumilia sana kwa ajili yao. Afurahie ufanisi, afurahie mahali ambapo wamefika kwa sasa. Onyesha namna wahusika mbalimbali wanavyocheza bembea kwa zamu. Tuanze na Yona. Yona alipokuwa mwalimu alicheza sehemu yake vizuri. Tunaona aliisaidia familia yake, alimsomesha Neema. Unaona pale ukurasa wa kwanza akisema ati hakupumzika kumpeleka shule. Kwa hivyo tunaweza kusema kwa kweli Yona alicheza sehemu yake kwa zamu. Pili, Yona alipofutwa kazi na kuzama ulevini, Sara sasa ilibidi ajue namna ya kuishi na mlevi wake, na hapa tunaona kwamba Sara sasa alicheza sehemu yake sasa. Alijikakamua, akawalea na kuwasomesha wanawe, na tunaona Yona anakiri isingelikuwa ni Sara kuusimamia mji wake, mambo yangeharibika. Kumaanisha Sara alimsukuma hapa, alicheza sehemu yake vizuri, na utapata hayo ukurasa wa 62. Pia tunaona kwamba Sara alipokuwa na afya yake hakufanya ajizi, alifanya bidii, alipika, alilima. Tunaona alikuwa na muhogo shambani. Kwa hivyo wakati ule tunaweza sema alicheza sehemu yake vizuri enzi za afya yake. Anapougua inakuwa vigumu hata kupika, na hapa tunamuona inabidi Dina aje kumwauni. Kwa hivyo Dina anakuja kumsaidia, na tunaweza kubali kwa kweli Sara akiwa na afya alicheza sehemu yake vizuri. Sara anapolazwa hospitalini, tunaona pia anamwacha Yona nyumbani, na inabidi Yona afanye kazi zote za nyumbani azifanyazo Sara. Peleke ng'ombe malishoni, afagie nyumba ya kuku, mara awashe jiko, aandae chakula, aoshe vyombo, atie vyombo maji.
Unaona pale basi tutakubali kwa kweli pia Yona anacheza sehemu yake zamu yake inapofika. Sasa hivi Sara hayuko nyumbani, kwa hivyo inabidi Yona acheze sehemu ile. Pia tunaona kwamba Neema alisoma akapata kazi, alisomeshwa na wazazi wake. Naye wakati alipata kazi ni wakati ambapo pia babake alikuwa amefutwa kazi, ilibidi naye acheze sehemu yake. Aliwaelimisha wanuna wake, anagharamia matibabu ya mamake Sara, hata kumtumia babake pesa za matumizi. Pia tunaona wakiwa na Bunju wameshirikiana, wakasomesha wanuna wao, wakawajengea pia wazazi wao nyumba. Sara pia anatuambia kuna wakati Yona huingia jikoni akapika. Yeye pia ndiye ajuaye mikutano ya vyama itakuwa lini na anahudhuria vikao vyote. Basi tunaona Yona anacheza sehemu yake ya bembea hapa. Tunaona kuwa Yona aliwaandalia pia Sara na Neema kiamsha kinywa kwa vile alijua walikuwa wamechoka. Hivyo tunaona dhana ya kucheza bembea kwa zamu. Wakati ambapo hawajachoka labda ndio hupika kila mara. Lakini sasa anajua wamechoka, walikuwa safarini. Tunaona anaamka, anawaandalia kiamsha kinywa. Asna pia alifadhiliwa na Neema masomoni. Wazazi wake pia walimlea. Naye wakati wa kucheza bembea unapofika anaicheza vizuri. Tunaona mamake anapoenda kule mjini hawezi kulala kwa Neema, na basi inabidi Asna akae na yeye, anasaidia pale anapoweza. Yona pia anakata kauli ya kuacha pombe na kutumia siku zake za uzeeni kumwangalia mkewe ambaye ni mgonjwa. Sara amemtunza Yona kwa muda mrefu akiwa na afya yake, na tunaona basi imefika zamu ya Yona sasa kumwangalia Sara. Kumbuka Sara alituambia bembea, mchezo wa bembea ni kusukumana. Unanisukuma na kusukuma. Wakati wako wa kusukuma ukifika na kusukuma. Wangu wa kusukuma ukifika unanisukuma. Na pia tunaweza sema kwamba pia Mbunju anacheza sehemu yake ya bembea vizuri. Anasema amejitwika majukumu yote anayofaa kuyatekeleza Neema, eti ili Neema aweze kuziba nyufa. Kwa hivyo wakati Neema ameshika sehemu nyingine, naye Mbunju anacheza sehemu yake vizuri. Hivyo basi wahusika hawa wote wanacheza bembea kwa zamu.